اللهم صل على Muhammad وآله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalam ala man sammaytuhu fi samai Ahmadin wa fi ardhini Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tumefika kiwango ambacho inasemekana mwanamke ambaye ni nashiza, ambaye anatoka nyumbani bila ruhusa ya mume wake, anatoka nyumbani kwake akiwa na nia ya safari. Ile safari inakuwa sio safari, ila ni maasi amefanya, na ibada yote ambayo ataifanya. Kwa mfano kama vile tumeingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiangalia ikiwa swala ambaye ni ya musafir, ile kupunguziwa atakuwa hapunguziwi, inabidi aswali tamam, yani swala za raka nne aswali raka nne kamili, aswali tamam. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa saumu, anatakiwa asiache saumu yake, aendelee kufunga kama kawaida. Kwa hivyo hizo ni hukumu ambazo tunaziona kuna kosa wepesi kwa mwanamke ambaye anafanya maasia. Kwa hivyo safari kama zile tunatakiwa tuwe makini ili ibada zetu ziwe ni zenye kutakabaliwa na zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awe radhi na amali zetu. Manake cha msingi au cha busara zaidi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kufanya maasi. Ikiwa unaweza kufanya maasi katika huo muda mwingine, na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukajikuta pia unafanya maasi, wakati tunaambiwa shetani laanatullahi alayhi amefungwa minyororo, yani hana ile nguvu ya kutawala. Kwa hivyo wewe utakuwa wewe ndio unamtawala shetani wakati unafanya maasi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na tukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kama mtu kwenda katika kiwanja cha vita. Sasa na kiwanja cha vita unatakiwa ima uwe katika hati ya mbele, ama ubaki katika hati ya nyuma, ama ukatoka kabisa katika uwanja wa vita vya kinafsi. Na vita vya kinafsi, tukirudi kwa upande mwingine, ndio kama sasa hivi ndo huo wakati ambao kila wakati tunasingizia au tunamsingizia sheitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia na kututhibitishia kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani shetani hana nguvu yoyote kwa mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hapo tukiwa tunazungumzia mwanamke mwenye kutoka bila ruhusa ya mumewe, pale atakuwa amefanya maasia na amali zake hamna ambazo zitakuwa zimekubaliwa. Na tukiendelea na mazungumzo yetu, tunaona pale ambapo inaendelea mubtilati somu. Tumeona kwa mfano kuna mambo ambayo ndio tunagusia gusia kimoja kimoja ili na tuweze kufafanua, tuweze kuona kiwango gani tutaweza kufaidika kulingana na wakati. Na tunaona upande mwingine pia kuna mubtilati, kwa mfano kusingizia au kusema uongo kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakisema. Na sio tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakisema, Na mtume wake pia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ahli beiti zake mtume walio watoharifu, waliotakaswa kutokana na madhambi. Ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utatengeza bidaa yako mwenyewe, ukatoa mambo ambayo hayapo katika dini au mambo ambayo hajayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake au ahli beiti zake alayhimussalam, ikiwa utasema kitu ambacho hawakusema, ndio hiyo unakuwa umemsingizia Mwenyezi Mungu na mtume wake, na itakuwa inabatilisha somo. Hiyo pia ni katika moja ya katika vitu ambazo zinabatilisha somo. Kwa hivyo tuwe makini katika mambo ambayo tunayazungumza. Ndiyo binadamu hukosea katika mambo mengine, lakini sio kukosea katika mambo ya kikawaida, yani inakuwa ni mazoefu au ni mazoea, na kulingana na wakati wetu tunaona tena hamna wakati, na hapa tunasema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.